Chaunabe, nimekuita ofisini leo, nina mazungumzo muhimu sana nataka kusema nawe. Wewe ni moja ya mabinti wenye adabu, heshima na warembo sana kwenye ofisi yangu. Sasa lengo la kukuita hapa, kama unavyofahamu, kijana wangu James anatarajia kurudi nchini sasa, na kimsingi natamani awe mkurugenzi mkuu kwenye hii kampuni yangu. Sasa ili mtu awe amekamilika katika vigezo vya kuwa kiongozi, lazima aonekane kwanza anaweza kuiongoza familia. Kimsingi niongee tu kwa ufupi, mwanangu atakaporudi, nilitamani sana akuoe, uwe mke wake, muweze kujenga familia na muweze kusimamia ofisi hii kwa pamoja, nikiamini hili liko ndani ya uwezo wako.
Baba, umeniambia mambo mazito sana. Kiukweli nahitaji muda wa kufikiria ili nijue nakupa jibu gani lenye uhalisia. Kwa sababu unapozungumzia ndoa baba, unazungumzia muunganiko ambao si rahisi tena kuutenga kwa kuwa unaunganishwa na Mungu mwenyewe.
Hakuna tatizo, kwa kuwa swala zima la maamuzi liko juu yako, ila mimi binafsi nilikuwa naongea matamanio yangu, yani nilitamani sana uwe mkwe wangu Chau. Kimsingi ninakupa muda wa kufikiria, lakini nikiamini pia hautaniangusha katika hili, utakuwa na maamuzi sahihi.
Sawa bosi, nimekuelewa. Kama nilivyosema awali, naomba muda nikafikirie ili nije na jibu ambalo litakuwa na tija baba.
Vizuri sana, vizuri sana binti yangu. Sasa mimi nikuruhusu ukaendelee na shughuli zako, na wakati mwanangu atakapofika, basi tutajua tunaanza na kipi, tunaanza chai ama tunaanza mkate.
Bosi, nimeitikia wito wako. Najua tu kuna watu watakuwa washaleta umbea. Watu wa ofisi hawachelewi kunisingizia. Sijui kuna kubwa gani jipya amenizushia. Ndo nimefika nimesikia unaniita bosi. Nipe wa ubuyu tu mung'unye yote. Nani kaleta ushubwada ofisini?
Zinduna, acha kukariri vitu. Ina maana wakati wote ninapokuita ofisini unahisi kuna tatizo? Yawezekana wakati mwingine nakuita ili nikupongeze. Sasa hebu ungeketi chini kwanza, walau tuzungumze. Sio vyema mimi naongea na wewe umesimama.
Boss Bernard, unaongea maneno ya rejareja. Yaani sema nimesimama pembeni yako, nyoosha Kiswahili vizuri kwa sababu ukisema umesimama peke yake na kwa Kiswahili hakijakamilika. Mi wa kike unavyoniambia hivyo unamaanisha nini?
God have mercy upon us.
Haya, haina shida bosi, ngoja nikae tuongee vizuri.
Unajua Zinduna, unanifurahishaga sana. Maneno ya rejareja ndiyo yako vipi? Mbona una lugha fulani za watu wa uswahilini sana, na wakati najua wewe ni msomi, mtoto wa tajiri. Ah, haya, lakini kusiwe na shida. Halafu kwani kusimama si anasimama mtu yeyote? Unavyosema wewe wa kike huwezi kusimama, unakuwa unamaanisha nini? Basi haina shida, hebu kaa chini tuendelee kuongea
Haya bosi, nimeshakaa. Macho na masikio na viungo vyote vya mwili vipo kwako na kusikiliza.
vizuri. Unajua sababu ambayo imefanya nikuite hapa ya msingi ni hii. Mwanangu James anatarajia kurudi kutoka masomoni, na atakaporudi natarajia kumwachia miradi yangu yote aisimamie, ikiwa pamoja na ofisi yangu kuu. Kwa hivyo katika hili nilikuwa natamani jambo moja kutoka kwako Zinduna. Wewe ni binti mrembo sana, lakini binti ambaye una elimu kubwa. Hata hivyo familia yako ni kama familia yangu, ni familia zinazojiweza. Nisingetamani kuona mwanangu anaenda kuoa familia tofauti ambayo siitambui. Kwa hivyo kama utakuwa tayari, ningependa sana uwe mke wa mtoto wangu James, uweze kuolewa naye.
Baba, mwanao James anarudi kutoka masomoni. Basi ni hivi, mi mwenyewe baba nikwambie kitu, napenda wanaume wenye hadhi, wanaume ambao wana elimu. Kama hivyo mtu amesomea nje ya nchi, akirudi hapa najua nitatamba naye bwana naye na nitatamba naye. Kwa hiyo hilo baba lina shida, limepita. Yaani jibu lake andika ndio. Mi mwenyewe baba nakwambia nimekunywa vidonge vya ndio. Kwenye mambo ya muhimu kama hayo kuchelewesha muda siwezi.
God have mercy upon us.
Akirudi mwambie Zinduna akakukubali, yuko tayari kuolewa na wewe.
Na kweli Zinduna, Hujawekewa damu ya mtu aliyeparalaizi. Umechangamka kweli kweli, mkwe wangu mtarajiwa. Basi hakuna tatizo, unaweza kwenda kuendelea na shughuli zako, halafu kwa kila kinachoendelea tutakuwa tunajulishana. Wow, mwanangu James, hakika umenivesha nguo baba yako, na utakaporudi nchini natarajia ufanye mambo muhimu zaidi, mojawapo ikiwa unahakikisha unapata mke mwanangu, uoe uwe na familia, ili nikuachie majukumu makubwa sana ya ofisi yangu.
Nashukuru sana baba, na kila kilichotokea kwenye maisha yangu ni kwa sababu yako. Baba, bado nina ndoto nyingi ambazo sijazikamilisha. Ndoa naona ni kitu cha mwisho kabisa ambacho sitarajii kuingia haraka kama unavyodhani.
Natarajia kuona matukio yote muhimu makubwa kukuhusu nikiwa hai, mojawapo ikiwa hilo. Natamani kuona ukiwa na mke, lakini zaidi uje kuwa na familia. Hivyo ni vitu vya msingi ambavyo ninavihitaji. Kama unavyojua, mama yako amefariki na faraja pekee iliyobaki ni mimi kuishi na wajukuu zangu pamoja na familia yako. Kwa hivyo hilo ni muhimu.
Naelewa baba, lakini kila kitu kinahitaji mpango na kinahitaji rehema ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Vivyo hivyo kwenye swala la mke, swala la mke baba linahitaji Mungu mwenyewe abariki. Hivyo naweza nikajikuta naoa mke ambaye si sahihi kwa sababu tu nataka kukufurahisha baba yangu. Ninahitaji muda baba, na lazima nipate muda wa kumpata mwanamke ambaye nitahakikisha nakuwa mwanamke ambaye ni mama, lakini pia mlinzi wa familia yetu. Kwa hivyo hili jambo si la kukurupuka baba, tafadhali nipe muda na nakuahidi nitapata mwanamke mzuri ambaye atanifaa na kuifaa familia yetu.
Hadi ninayasema haya tayari nimeshafanya uchunguzi yakinifu. Kuna mabinti wawili ambao mmojawapo kati ya hawa anaweza kuwa mke mzuri na bora kwako. Hawa wapo kwenye ofisi yangu, nimewaajiri na kila mmoja na majukumu yake. Ni wanawake wasomi, wazuri, lakini zaidi ni wanawake wanaojitambua. Kwa hivyo mmoja ya hawa wanawake wawili ningetamani sana awe mkwe wangu.
Sawa baba, kwa kuwa ni hitaji lako, lakini ninaombi nitakaporudi hapo nchini, hawa wanawake wawili unaowasema, kabla ya kumchagua yoyote, nitakuwa na mtihani dhidi yao, na atakayefaulu huo mtihani, huyo atakuwa mke bora kwangu, kwa sababu kwangu baba, mke bora wala si muonekano au elimu aliyokuwa nayo.
Sawa mwanangu, nakubaliana na wewe, na utaniambia huo mtihani huwa namna gani na ni vipi tutaweza kupata mshindi katika mtihani huo. James, nimefurahi kukuona ukiwa ni mwenye afya na furaha kijana wangu. Hakika ninajivunia. Sasa unaweza kuwa muhimili mkubwa sana katika mambo yangu ambayo nilikuwa natarajia urudi na uyasimamie.
Baba, hata mimi ninafurahi sana kukuona ni mwenye afya na furaha. Kimsingi nilifanya yote kwa bidii nikiamini natakiwa kuwa muhimili mkubwa sana katika kila ulichoniamini. Na mimi ni kuahidi baba, sintakuangusha. Nitafanya kila kitu kuhakikisha jina lako na heshima yako vinabaki pale pale.
Vizuri sana kijana wangu. Lakini umefikiria kuhusu lile jambo tulilozungumza kwenye simu? Kwa maana uliniambia utahitaji kuwapa mtihani hao wanawake wawili ambao mimi nimefikiria mmojawapo anaweza akakufaa kuwa mke wako, kwa sababu ni muhimu sana mwanangu uweze kuoa. Mwanaume bila kuwa na mke, hasa unapokuwa kwenye nafasi kubwa kama ninayotaka kukupa, unakuwa bado hujakamilika.
Ni kama tulivyozungumza wakati ule baba, ni lazima kati ya hao wanawake wawili ni wajaribu kwa vile mimi nitakavyoona inafaa, wala sitataka kuwapima kwa macho, kwa kuwa nikiwaona ni lazima nitatumia hisia tu za matamanio. Ninachokiomba kutoka kwako baba, sitaki mtu yoyote kwenye ofisi yako atambue mimi kuwa ni mtoto wako. Nataka nionekane ni mtu wa kawaida, na ikiwezekana unipatie kazi ya ulinzi kwenye kampuni ili niweze kuanza uchunguzi wangu mara moja.
Uwe mlinzi? James, unawezaje kufanya vitu kama hivyo? Wewe ni mfalme mwanangu, wewe ni mbadala wangu. Unawezaje kuanza kukaa getini na kulinda? Hilo jambo haliwezekani.
Nisipofanya hivyo, kamwe siwezi kujua upendo wa kweli, na hawa wanawake unaowasema
Hakuna hata mmoja ambaye nitaweza kugundua upendo wake wa kweli ikiwa nitaenda kama nilivyo. Kwa sababu baba, ninahitaji kumpata mwanamke ambaye atanipenda mimi kwa dhati ya moyo wake, mwanamke ambaye atanipenda kwa lolote. Huyu mwanamke anaweza kuwa mama bora na kizazi chetu kikawa ni kizazi chenye uendelevu. Lakini baba, nitakapooa mwanamke ambaye si sahihi, kumbuka anaweza kaja kuwa nyundo ya kubomoa familia yetu, na hili jambo mimi sitaki litokee baba. Kwa hivyo, nitakapokuwa mlinzi, nitakuwa mtu mwenye hadhi ya chini. Kati ya hawa wanawake wawili, atakaye nikubali na kunitaka na kunipenda, huyu atakuwa ni mke sahihi kwangu baba. Lakini ukitaka niende kama nilivyo baba, hapa si nitapata mke, bali nitapata chaguo la kukufurahisha tu wewe, ambalo linaweza likawa anguko langu na lako pia. Mwanangu, una hekima kubwa na busara sana, na hii inazidi kuniaminisha kuona mwanangu sasa umekuwa na kupevuka. Maneno uliyoyasema ni mazito sana. Hata mimi baba yako niliteleza, niliyakanyaga, niliyatimba, kwa sababu ukweli usemwe. Ila kwa mama yako mwanangu niliyakanyaga, kwa sababu nikikuhadithia mambo ambayo tulikuwa tunapitia, we Mungu mamako amraze mahali pema peponi. Mamako alikuwa na nyima unyumba hadi mwezi mzima. Kilichotokea nakwambia mwanangu, vingine siwezi kukuhadithia, lakini tuache tu mwanaharamu apite, tufunike kombe. Sasa nikuache uendelee na mtihani wako, lakini sasa hakikisha muda utakapofika ni lazima ujidhihirishe kama mfalme na kila mtu akutambue kama wewe ni James Bernard, mwanangu niliye kuamini na kutaka kukurithisha kila kitu changu. Habari yako brother, mimi naitwa James, ni mlinzi mpya kwenye kampuni hii. Ningependa tutambuane ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe tangazo la serikali hujalisikia kuhusu kwenda VETA. Nakuuliza wewe hujasikia kuhusu kwenda VETA?
God have mercy upon us.
Mnakuja kujaza wingi kwenye makampuni, maofisi, watu tunatafuta ugali wetu mje kutia mchanga. Nakwambia tutarogana kweli hapa. Wewe mjinga nini umekuja kuomba kazi, umempa kampuni nataka wafanya kazi. Watu walinzi tuko wengi kweli kweli hapa. Ulichokuja kuja kutuongezea wingi kutuletea uchawi kitu gani? Alafu nikwambia kitu, wewe unajua vizuri be mchawi. Mimi mwanga. Kama umekuja kuniharibia nakwambia ukae vizuri utaondoka wewe kwenye ofisi. Na nitakufanyia figisu mjinga wewe hadi wache kazi hapa hataki mtu. Muone.
Ndugu yangu, mbona umefika mbali? Haya ni mambo ya riziki tu. Kila mtu amekuja hapa akiwa na shida, na ndiyo maisha na ubinadamu ulivyo, ni kila mmoja anatakiwa kupata riziki. Sasa kwa nini kama unaonyesha roho mbaya juu yangu? Mimi nimeanza kazi, tunatakiwa tushirikiane. Sisi ni walinzi, kazi yetu inahusu zaidi ushirikiano. Sasa ikiwa tuko hivi, hata kama inatokea hatari, tunaweza tukasababishiana matatizo sisi kwa sisi. Hili sio jambo zuri kaka, lazima tupendane.
Ah, okay. Sasa hapo ndo ninakuelewa vizuri. Kumbe mdogo wangu ndevu za bure ulizopewa. Kumbe wewe upinde wa mvua rainbow. Unavyotaka tupendane, tunapendana vipi? Watu tumesomea jeshi kukaza msuli wa kalio. Unakuja kusema tupendane, unaongea lugha nyepesi kwa kamanda kama mimi, unamaanisha nini? Wewe nisikilize nikwambie kitu mdogo wangu. Kumbe wewe unaleta mambo ya umende. Sasa ninachokuambia nitakufanyia mpango uondoke kazi yenu, kazi yetu isiaturuhusu watu kwa mamende. Wewe mjinga kweli, wewe tunapendana vipi watoto wa kiume katika maisha?
Kama nimekukosea eneo lolote ndugu yangu, naomba unisamehe, lakini nilikuwa nakusalimia tu walau tujuliane hali. Ndio Utanzania, ndio uungwana wetu huo. Sikujua kama ninakukwaza na kukuudhi. Nisamehe sana brother.
Blaza yako nani wewe una blaza? Mdogo wangu ngoja nikwambie kitu, nenda VETA haraka sana. Nakwambia ukweli kwenye ofisi, mimi mwenzako kinkonkenko mpali kweli.
God have mercy upon us.
Kinachotakiwa watoto wanaokuja kujifanya umwana walinzi wanasoma wote na waroga. Nitakuloga kweli utoke mshepo nakwambia uwe kama umefanywa sajali kama Sanchoka au kama Nicole Jobagi. Utakimbia mwenye, nitakuotesha manyonyo, utakuwa kazi unaiona ngumu, bora uondoke kwa hiari yako. Navyokuambia hapa mimi wananiogopa wote. Jinga, ondokeni kampuni nalinda peke yangu hadi pale nitapotaka kustafu.
Kaka, natumai wewe ni mlinzi mpya hapa kwenye ofisi yetu. Ninakuonaga nikiwa kwenye ofisi yangu nikiwa nafanya kazi, huwa nakutazama dirishani. Pole sana, kazi yenu ni ngumu. Leo nimeona nikuletee maji ya kunywa. Unakaa sana kwenye jua.
Dada,
Asante sana. Wewe ni mtu wa kwanza kwenye hii ofisi ambaye umeonyesha walau ubinadamu kwangu. Kila mtu aliniona mimi si kitu. Hata walinzi wenzangu nilipohitaji umoja nao walinikataa. Ninakushukuru sana kwa wema wako.
Usijali kaka, katika mambo ya kazi hilo ni jambo la kawaida. Sio watu wote watakupokea vizuri. Kimsingi ni kufanya kazi kwa bidii na kujua malengo yako ya msingi yaliyokuleta hapa kazini, kwa sababu hadi upo hapa unafanya kazi ni kwa ajili ya familia na malengo yako. Mungu akubariki. Mimi naenda kuendelea na kazi, nilikuwa na kusalimu tu na walau nikujulie hali.
Nashukuru sana, lakini kabla hujaenda ningependa jambo moja, walau hata nijue jina lako.
Naitwa Chaunabe.
Oh, Chaunabe, jina zuri sana la Kiafrika. Mimi naitwa James. Nimeshukuru sana kukufahamu Chaunabe. Tutakuwa marafiki.
Habari dada.
Habari kuhusu nini?
Ninakusalimia tu dada yangu. Mimi ni mlinzi mpya, kwa hivyo ninawasalimia wafanyakazi wenzangu kwenye ofisi tuweze kutambuana.
Hii ndo kisikia kipele kinatafuta mkunaji. Sasa mimi nimekuambia nataka kujuana na wewe au nataka kujuana na watu? We vipi? Si uende kujuana na walinzi wenzako huko, mjuane na majambazi unataka kuvamia ofisini waibe. Wewe unataka kunijua mimi utanisaidia nini? Mlinzi umesoma, una elimu. Unajua ninachokifanya mimi hapa. Usinizoee mjinga we. Hebu pita kushoto huko.
Dada Zinduna, lakini hayo sio majibu mazuri ya kunijibu mimi kama binadamu mwenzako. Nilikuwa nakujulia hali. Ni kwa nini unaniambia maneno makali kiasi hicho? Kosa langu hapo ni lipi?
Nani huyo amekutajia jina langu? Nakuuliza wewe, nani kakutajia jina langu? Sasa nisikilize nikwambie kitu. Hilo jina kuanzia leo ulikome kwenye mdomo wako kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Una adabu. Halafu nyinyi ndo wazazi wenu wanakuwaga wenda wazimu, mnazaliwa kwenye ngono, amzaliwi kwenye mapenzi. Mtu ungezaliwa kwenye mapenzi ungekuwa na adabu. Wazazi wanabakana, wanapata mtoto ndo watoto wenyewe nyinyi. Hebu toka bwana, mimi sitaki nikuone hapa.
Hapo umeenda mbali sana. Unawezaje kunitusi maneno ya hivyo? Yaani wazazi wangu mimi unawatukana, unasema wamenizaa kwenye ngono.
Ndio kama ulivyonisikia. Yaani wazazi wako wewe wanaonekana kabisa hawana akili. Wale wazazi wanachukua na baa, wamelewa, wanaenda kufanya ngono, mtu anapata mimba, mimba haikuwa na mipango. Wewe mimba yako ingekuwa na mipango ungekuwa mlinzi. Si ungekuwa umeajiliwa hapa, ungekuwa HR huko, ungekuwa umekaa sehemu za maana, unakuja kutuletea letea nuks kutaka kujuana. Hebu nimekwambia hivi, mimi sitaki kujuana na wewe. Enough is enough. Niache niendelee na kazi zangu. Tunaelewana?
Pumbavu sana wewe mwanamke. Huwezi kunitokania wazazi wangu kwa namna hiyo na kunidhalilisha. Wazazi wangu huwafahamu. Unawezaje kuwatusi kiasi hiko? Inaonekana ni mwanamke usiye na adabu. Kwa hiyo ukiwa na elimu au ukiwa na nafasi nzuri kwenye ofisi, una haki ya kuwadharau ambao wana nafasi za chini. Wewe mwanamke huna akili kichwani mwako.
Mashetani na mizimu ya kwetu inanipanda jamani, mnishike nita. Wewe kaka, unawezaje kunipiga? Unawezaje kunipiga shavu langu? Unajua makeup ninayopaka kwa siku ni shilingi ngapi? Makeup ninayopaka ni mshahara wako wa mwaka mzima. Nakwambia utanilipa. Na kazi kwenye ofisi hii huna. Naongea na mzee Bernard akufukuze kazi. Mlinzi gani huna adabu, unapiga wafanyakazi?
Wewe ndiye usiye na adabu. Nisingeweza kukupiga bila sababu. Unawezaje kusema wazazi wangu mimi wamechukuana, wamelewa, wameenda kufanya ngono ndio ikapatikana mimba nikazaliwa mimi? Hayo ni matusi ya namna gani unaweza ukamtukana mtu? Nisikilize nikwambie kitu. Nenda kaongee na huyo mzee Bernard. Na mimi simuogopi kama unavyodhani, wala simuhofii. Kamwambie maneno yote niliyokuambia na makofi niliyokupiga kamwelekeze pia. Lakini usisahau kumwambia kwa nini nimekupiga. Nimekupiga kwa sababu umenitukana mimi, umemtukana baba yangu na umemtukana mama yangu.
Umuogopi? Umuogopi mzee Bernard? Sawa, si ndo maana umepata ujasiri wa kunipiga mimi kibao. Sasa nakwambia hivi, sheria itachukua mkondo wake. Lazima ukaozee jela. Unaenda kuozea jela ndo utajua vizuri. Kwanza nimekutukana una ushahidi. Nimekutukana na ushahidi. Wewe ulivyonipiga hapa tayari kofi lishavilia damu, shavu limevimba. Ushahidi wenyewe ndo hospitali kupima, nimetia ukataya. Na kuambia kazi huna kazi, utakuwa utaenda kuitafuta huko ulikotoka uswahilini kwenu ukaolewe na wanaume wenzako. Si ndo unachokitafuta? Yaani wewe umewasha moto ambao hauzimiki.
Baba hakuwa serious. Ni mmoja wa wanawake ambao nilitaka nioe ndio huyu.
Wewe unaongea na simu, unaongea na TANESCO huduma kwa wateja, unaongea na kituo cha polisi. Uko hapo unaongea na mimi, baba yako gani? Si kama huyu nimesikia huyu kwa huyu kwa huku ndo nani? Mbona sikuelewi unaongea nini? Au wewe mwenda simu kichwani hamnazo? Mbona unaongea mada hapa haipo? Baba yako kamwambia umuoe nani? Jamani, sije tumeshaajiri watu tatumzuka humu ndani. Jamani, security. Wala niite watu, maana hapa niko peke yangu, lisije likanibaka ili baba.
Nisikilize wewe binti. Endelea kuwa na adabu kama ulivyokuwa, la sivyo nitakuzatika tena makofi sasa hivi. Wewe unaniona mimi mwenda wazimu? Si umesema unaenda kushtaki kwa mzee Bernard? Nenda kashtaki huyo kwa huyo bosi wako, halafu kama atanifukuza kazi mimi si nitajali. Kikubwa ni kujali utu na heshima. Huna adabu. Aya, endelea kuongea nikutie mikofi. Endelea sasa kuongea, wewe si mjeuri sana, unajifanya una akili.
Lione janaume zima linategemea ngumi, eti linashindana na mtoto wa kike. Huyu jamani, mwanaume au wanaume kama mabinti? Manake unasema hivyo akae mtoto wa kiume mwenzako ndo mwanze kushindana. Unajua kabisa tukipigana eti unanipiga ndo unajiweka kifua kibesi. Nakwambia we ngoja, kama utaendelea na kazi humu mimi sio Zinduna. Ushakanyaga, nitakutafutia hata wauni wewe. Unajua mimi vizuri, mimi mtoto wa mjini, alafu chafu 45 36 24 10. Boss Bernard, mimi nimepigwa, nimedhalilishwa, nimeumizwa na huyo mlinzi aliyekuja mpya, sijui hata jina lake anaitwa nani. Nimekuja kukwambia bosi, yaani kiufupi huyu mlinzi mimi simtaki kumuona tena hapa ofisini, lazima naenda kumfungulia mashtaka makubwa ya udhalilishaji na unyanyasaji, kwa sababu hakunipiga tu, baadaye alinishika na titi. Huo ni udhalilishaji na nusu ubakaji. Bosi, mimi naomba ili kulinda ofisi, heshima yako ya hii ofisi, naomba mfukuze kazi, la sivyo nitaita vyombo vya habari nilimwage kojo nilibwande.
Zinduna, hebu tulia kwanza. Yaani unataka kusema mlinzi mpya unamaanisha huyo mlinzi anayeitwa James? James, mbona ni kijana mtaratibu na mtulivu sana. Inakuwaje unasema hadi amekupiga? Tatizo ni nini hasa hadi amenyanyua mkono wake kukupiga?
Hilo labda umuulize yeye bosi. Mimi nilikuwa natembea nataka kuingia ofisini kwangu, akanisimamisha mlangoni akaanza, habari dada, mimi nakutaka na kupenda, sina kuhitaji, moyo wangu sio unadundia nje ya t-shirt. Nikamwambia we baba, mimi sitaki mahusiano na watu, na mambo yangu na mpenzi wangu namsubiri mtoto wa Mr. Bernard. Yuko masomoni nje ya nchi anakaribia kurudi. Sitaki anikute hapa na mambo ya ajabu ajabu. Akawataki kunielewa, akaniambia dada, mimi nakupenda. Akasogeza domo hata kunchumu, nikamsukuma sana, nikamwambia mimi sitaki. Ndo akaleta mkono akanishika nyonyo. Basi nikasema baba mbakaji. Nataka kupiga kelele, akanisema domo, akanipiga mkofi na mgumi wa shavu. Baba huoni shavu limevilia? Ndo nakwambia mfanyakazi huyo mlinzi ndo kafanya yote hayo.
Kwa shavu kuvilia? Ah, naliona. Itakuwa kweli amekupiga, lakini sasa hadi amekupiga kutakuwa na kitu cha ziada. Yule kijana bwana, mimi namjua, ndio maana nimemwajiri kwenye hii kampuni, hanaga shida kabisa. Lakini kwa kuwa umelalamika, nisikunyime haki yako ya msingi ukaona labda ninamtetea sana. Hapana, isipokuwa nitamuita kumuuliza tatizo lilikuwa nini, halafu na yeye anieleze kwa upande wake. Huwezi kuhukumu kesi kwa kusikiliza upande mmoja.
Bosi, hivi kweli unajitambua bosi? Mfanyakazi wako maalum, mfanyakazi wako muhimu anayekusababishia unapata mapato amepigwa, unasema unataka muda wa kukaa kujadili. Unajadili nini? Ina maana mimi na mlinzi nani muhimu? Huyo mlinzi ana umuhimu gani hadi kesi yake ianze kujadiliwa na kati ni mtu wa kupewa suspension arudi kwao akakae huko akatafute watu wampakate, maanake kufanya kazi kashindwa.
James, ni nini kimetokea hasa? Amekuja Zinduna ofisini na amesema mmegombana sana na Zaidi ya kugombana, alisema pia umempiga. Unaweza ukaniambia ni kitu gani kilichosababisha kijana wangu?
Baba, nikiri tu kwamba yule mwanamke hana akili kichwani mwake, kwa sababu nilikuwa tu namsalimia, lakini majibu aliyonipa kiukweli hayakuwa ya kiungwana, na mbaya zaidi, yeye ndio alianza kunitukana. Ni mimi uvumilivu ulinishinda, kwa sababu matusi aliyonitukana alikuwa ni makubwa. Baba, hawezi kusema wazazi wangu mimi ni vichaa na wamenizaa kipindi cha ngono, kwamba eti wazazi wangu walikuwa wamelewa malaya ndio ikapatikana mimba yangu.
Ate nini? Yaani Zinduna amekutukana, amesema sisi tulikuwa wazazi malaya ndio ukapatikana. Huyu mwanamke kwa kweli hana akili sawasawa na hana maadili. Mwanzoni nilijua atakufaa kwa kuwa nilikuwa naona ni binti mrembo na wazazi wake pia wana utajiri mkubwa, lakini sasa hapa mwanangu, swali lilokuwepo, huyu mwanamke hafai, na moja kwa moja nitamtengenezea mazingira ya kufanya aondoke kabisa kwenye ofisi yangu, wala simuhitaji. Hawezi kunitukana mimi matusi ya namna hiyo. Mbaya zaidi, mke wangu amekufa. Kwa hiyo kama amenitukana mimi na mke wangu, ili amenigusa sehemu mbaya.
Baba, nadhani mwanzo huko tafakari vyema. Ni tofauti sana na yule mwanamke Chaunabe. Yule binti ni mwema sana na ni mkarimu, mwenye upendo pia. Siku moja alinifuata getini na kuniletea maji ya kunywa akidai jua ni kali na akinionea huruma. Baba, hakika yule ni mwanamke anayestahili kuwa mke wangu. Na kimsingi siko hapa kwa ajili ya kuangalia sura wala shepu ya mtu, ila niko hapa kuangalia mwanamke ambaye ataweza kuwa mama wa watoto wangu. Na yule chau nimempitisha baba. Huyu Zinduna simtaki.
Sawa mwanangu James, nimekuelewa vyema sana, lakini hatuwezi kuimaliza hii gemu haraka haraka. Ni lazima huyu Zinduna tuendelee kumchezea huu mchezo ili ajifunze namna bora ya kuishi na watu. Ipo game nyingine nitaiongeza kwenye gemu yako, halafu ndipo tutakapoona huyu mwanamke ana akili au hana akili. Lakini zaidi, huo mtego wa pili nitamwekea itakuwa ndiyo sababu ya kumfukuza kazi kwenye ofisi yangu. Niwakaribishe sana wafanyakazi wangu wote hapa nyumbani kwangu kwa kikao kifupi. Naomba nimtambulishe kwenu ndugu Shamshuddin Kumar. Huyu kuanzia sasa atakuwa ni msimamizi wa kila kitu kwenye ofisi yangu hadi pale kijana wangu James atakaporudi kutoka nje ya nchi masomoni.
Shoga yangu Shani Kipele, umemuona shefa la Kihindi? Huyu baba simwachi, naruka naye, nasikia Wahindi wana hela. Yani hapa ofisini sasa inabidi tuanze kuchangamka jamani. Sasa nakwambia nishamuwahi na kujua vizuri, na wewe uchelewagi kwanza mambo yako, nishamuwahi tusije tukagombana udugu. Huyu wangu wako hiyo vipi? Anakamba mguuni. Alafu nawe uje taratibu, tupo kwenye kikao, sije ukaongea kwa sauti ukasikika. Yani wewe na wewe nakwambia usione kitu. Usione pori mavi yanauma. Huyu muhindi kaja, wewe si unataka kuolewa na mtoto wa bosi? Huyu muhindi wa nini? Si uniachie mie?
Zinduna na mwenzako, mbona kama mna kikao kingine nje ya kikao changu? Mnajadili nini?
Hamna kitu boss Bernard, tunajadili tu namna ya kumpokea bosi wetu mpya kwenye ofisi, ndo tulikuwa tunazungumza mawili matatu. Tuko pamoja na wewe.
Oh, vizuri sana. Sasa nichukue nafasi hii nikukaribishe Bwana Kumar uweze kujitambulisha na watu waweze kukutambua, useme mawili matatu. Karibu sana.
Nikushukuru sana Bwana Bernard. Mimi kama ulivyonitambulisha naitwa Shamshuddin Kumar Pateri. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha nasimamia kampuni ya Bwana Bernard inaweza kufika viwango vikubwa sana. Hivyo niseme nashukuru kwa ukaribisho, lakini ningependa pata ushirikiano kwa kila mmoja ambaye anafanya kazi katika kampuni hii.
Kuhusu ushirikiano umepata bosi wetu mpya ndugu Shamshudini. Afu jina lako la mbele gumu sijui Kumar. Ila utulie kwenye kulitaja, tuko pamoja bosi mpya. Basi mambo, nimekuja kusalimia walau kama unataka chai, unataka utulivu, unataka kupiga stori, labda unajisikia bored, ndo nimekuja nikuulize bosi wangu.
Oh, rembo yangu.
Karibu sana ofisi yangu rembo yangu. Pata ona we kwa kikao pale. Sifi ya mimi shema nipa shirikiano. Penda sana shirikiano na wewe. Eza keti chini hapo pate maneno mbili tatu pate mimba moja ya baridi.
Bosi, mbona kama sijakuelewa? Maneno mawili nipate alafu nipate na mimba ya baridi? Bosi, hujui Kiswahili au umekusudia kusema hivyo?
Iko pati ya sana Swahili. Iko maanisha nini? Iko taka sema nini? Iko taka maanisha kwamba taka wewe pati ya mimi penzi moto moto. Penzi matata sana penzi ya Swahili. Iko pati ya penzi yenye joto weza pata mimba ya baridi. Weza pata toto Africa mix indi, toto Africasi. Elewa pata jua hiyo kitu mimi namaanisha.
Leo kazi ipo, iko pati ya mimba ya baridi, iko pati ya mimba ya joto, iko kumbato. Sasa mimi sijamuelewa.
God have mercy upon us.
Wewe Kiswahili chako unachongea hakinyooki. Yaani unataka kunipa mimba, unataka mtoto, unataka nini? Mbona unasema mimba tuze mtoto tuze Afrikasti?
Safi sana, iko pati ya mimi taka sema nini? Iko jua sasa, elewa. Labda sema neno fupi sana pande yako. Mimi iko tokea penda sana wewe. Penda sana, vutiwa sana na wewe, jenga familia, jenga upendo, zazi wa mpango.
Hapo sasa nimekuelewa. Na mimi nikwambie tu ukweli, nilikuwa nimekupenda kutoka zamani. Nilipokuona siku ya kwanza moyo wangu lilipuka puu. Nikasema jamani, mwanaume maisha yangu ndo huyu. Basi hamna tatizo bosi, mimi nimekukubali, sina hata muda wa kufikiria.
Chau, habari ya siku mbili tatu.
Ni nzuri tu James, habari yako?
Mimi ni mzima kabisa. Samahani sana kama hutojali, ninaomba nikupotezee muda wako walau kwa dakika mbili. Nilikuwa na mazungumzo muhimu sana na wewe Chau.
Usijali James, kuwa huru na kusikiliza hata kama ni dakika 5.
Chau, kiukweli kwenye hii ofisi wewe ndiye mtu pekee ambaye umeonyesha ukaribu na mimi. Lakini tangu siku ambayo tumekuwa karibu hadi leo hii, kiukweli kuna kitu moyoni mwangu ambacho nimeshindwa kukificha wakati wote. Chau, naomba nisipoteze muda, nikwambie kitu kilicho ndani ya ufungu wa moyo wangu. Ukweli ni kwamba nimetokea kukupenda. Samahani, labda nimekuudhi, lakini nilikuwa ninaeleza tu hisia zangu, na isiwe sababu ya kunichukia, labda ukaona nimeongea kitu kibaya, ila huu ndio ukweli ulio moyoni mwangu Chau.
James, sio kana kwamba nimekasirika, ila nimepata mshtuko kusikia taarifa hii kutoka kwako. Ukweli ni kwamba hata mimi nilivutiwa sana na wewe nilipokuona tu mara ya kwanza. Ni mwanaume mpole, mkarimu, lakini mchapakazi. Nilikuwa nashindwa kukueleza haya kama unavyojua mila zetu. Mtoto wa kike hawezi kumwambia mwanaume hitaji lake.
Chau, siamini kusikia maneno haya. Unamaanisha umenikubali?
Ndiyo James, nimekukubali. Ingawaje tayari bosi wangu alikuwa anatamani sana mimi niolewe na kijana wake aliyekuwa masomoni. Lakini ukweli ni kwamba mapenzi ni hisia, na mimi nahisi kuhusu wewe. Atakapofika si nitakuwa tayari kuolewa naye. Nakupenda pia James. Vizuri sana, vizuri sana. Nimesikia kila kitu. Kwa hiyo nyinyi washenzi wawili mmekosa mambo ya msingi ya kufanya kwenye ofisi, mmeona mkae hapa mtongozane. Yaani nilivyokuwa nawatafutia sababu nishaipata. We mlinzi nusu ulinipiga. Sasa nishapata sababu ya kuwafukuzisha kazi. Na rekodi yenu nimewasikiliza, mmekaa hapa muda wote mnazungumza, mnaongelea ushenzi, mnaongelea mambo ya mapenzi. Watu maskini mapenzi yatawapeleka wapi? Halafu cha kushangaza, we mlinzi umekuja hapa baada ufanye kazi unaanza kulavyuka. Muone, nakwambia hivi, sasa mtakiona wote wawili kazi hamna. Napeleka ushahidi wenu kwa boss Bernard.
Sasa mbona unachelewa? Si uende kwa huyo bosi wako mpelekee hiyo rekodi ambayo umeturekodi hapa mimi na Chau tukiwa tunazungumza. Na mazungumzo yangu mimi na Chau wewe yanakuhusu nini? Pia ukiachilia hayo yote, kwani kuna tatizo mimi na Chau tukipendana na kuwa wapenzi?
We chau, ndo nilikuwa nakutafuta kwenye 18 zangu. Boss Bernard na wewe amekwambia mtoto wake akirudi eti akikupenda muoane. Anaweza akakupenda mwanamke kama wewe, aniache mimi niangalie juu mpaka chini. Wewe level yako ndo huyo mlinzi mwenzako ambaye nitaenda kuwachongea mfukuzwe kazi wote wawili, mkajue mnaanza kuhangaika vipi na maisha. Sasa nikwambie kitu kimoja, naenda kukuchongea kwa bosi, kazi utakuwa huna, nione utachoringia ni nini. Yaani wewe kuingia kwenye vita na mimi. Zinduna, nimekuvumilia lakini sasa nachoka. Ukitaka kumwaga mboga si tutamwaga ugali. Huyu mlinzi ana rekodi zako zote ulizokuwa ukiongea na bosi ukimtongoza. Kamera ilikuwa ikikurekodi. Sasa kama unataka kumpelekea ushahidi wetu boss Bernard, na sisi tutampelekea ushahidi wako ukiwa unamtongoza yule bosi Muhindi. Sasa ionekane kati ya mimi na wewe ni nani hana akili, mimi niliyetongozwa au wewe unayemtongoza mwanaume. Yaani nyinyi mlinirekodi wakati mimi naongea na bosi Shamshudini Kumali. Basi aishe hapa, ngoma draw, hakuna kuvujisha. Kila mtu abaki na la mwenzake, tumeelewana. Likivuja hilo tutatafuta na ubaya. Ila kimsingi kama nilivyokuambia, swala la mpenzi wangu anayetoka nje ya nchi, mtoto wa Boss Bernard, sitaki kuona unamshobokea shobokea ukae naye mbali. Wewe wako mlinzi huyo, mshapendana wenyewe, mmeendana. Mi mpenzi wangu akirudi sitaki kuonekana tena eti nawe unaanza kujipitisha pitisha mbele. Lakini hata ukijipitisha, iangalie afu niangalie. Hata huyu mtu atakuwa mwenyewe hana macho. Rangi hii, rangi umeme ukikatika na mwanga unawaka ndani, ataniacha kuchukua wewe, atakuwa na akili. Sijawahi kufikiria kuwa na huyo mwanaume na wala moyo wangu haujawahi kufunguka kwa sababu yake. Ikiwa unamuona wa maana sana, unaweza ukasubiri kwa sababu yake. Lakini pia sitaki umdharau huyu mlinzi. Ni mwanaume niliyempenda na mthamini na ni mtu wa maana sana kwenye maisha yangu.
Karibuni sana nyumbani wafanyakazi wangu. Mniwie radhi, kwa sasa sina uwezo wa kuja ofisini mara kwa mara, na ndio maana nawaita hapa kwa mazungumzo mafupi nanyi. Naam, kama nilivyoeleza, lengo la wito huu ulikuwa na surprise ndani yake. Sikutaka kusema moja kwa moja ni kitu gani kinakwenda kufanyika leo, lakini kimsingi leo tuna jambo kubwa sana katika nyumba hii. Kijana wangu James amerudi kutoka masomoni na sasa yuko hapa kwenye nyumba hii.
Safi sana, safi sana jamani, safi sana kwa bosi. Makofi mawili kama hujatumika sehemu za siri. Kwa hiyo mbona watu mmekaa kinyonge jamani hapa?
God have mercy upon us.
Pigeni makofi bosi kaingia. Hawa mtaki mishahara iongezwe, mtaenda VETA mwachojinga. Makubwa jongo, ama kweli cha kuazima akistiri makalio na korodani. We mlinzi unachoka hapo mbele leo na suti nini, na kati inabidi ukae nyuma utulinde. Bosi we mtu bwana atuongezea fujo, ananuka jua humu ndani, hebu mtoe hapo alipokaa.
Huyu si mlinzi wangu, na kiufupi ndiyo mtu pekee niliyemleta hapa ili muweze kumtambua. Tafsiri yake ni nini? Huyu mnayemuona hapa mbele ndiye kijana wangu James Bernard, ambaye sasa atakuwa msimamizi mkuu wa kampuni yangu hadi pale mimi nitakapokuwa sipo kwenye huu uso wa dunia. Yeye ndiye atakayekuwa bosi wenu.
Wapendwa, kama namna baba alivyonitambulisha kwa majina, naitwa James Bernard, ndiye mtoto wa mzee Bernard. Najua wengi wenu mlifahamu kuwa mimi ni mlinzi. Hapana, nilikuwa nimejiweka kwenye nafasi ile kwa sababu maalum kabisa, ili niweze kujua ni wafanyakazi wapi ni waadilifu na ni wafanyakazi wapi si waadilifu, kwa sababu kampuni ili iweze kusimama inahitaji kila mtu ajitolee kwa nafasi yake, tena ajitolee. Napomaanisha kujitolea ni kufanya kazi juu ya viwango vyako, na kwa namna hii nimeweza kugundua sasa ni yupi mfanyakazi mzuri na ni yupi hastahili, ni yupi mnyanyasaji na ni yupi ni muungwana. Mfano wewe Mkude ambaye ulikuwa mlinzi, ulinitukana na kunidhalilisha ukiamini kwamba sistahili kuwa kazini. Hii sio tabia nzuri, kwa sababu hata mwenzako anapokuwa kazini naye anakuwa na majukumu, anatakiwa kupata riziki ambayo unaipata wewe.
Kwa hivyo wewe Mkude ni mfanyakazi namba 1 ambaye hufai kwenye kampuni hii ambayo mimi ninaimiliki kwa sasa.
Bosi, samahani sana, kiukweli mimi nilikuwa sijajua kama we mtoto wa bosi. Kwa hiyo naomba nisamehewe sana jamani, kukata mkono mtu akinyea sio kitu kizuri. Mtu akinyea mkono, unatoa mkono unaweka mwingine anyee tena. Ndio taratibu wetu huo jamani, tusifanyane hivyo. Alafu kuanzia leo sasa nitajifunza kuishi vizuri kwenye ndoa yangu. Nijue mke mwema anatakiwa kuwa nachanganyikiwa, yani najua nimeolewa kumbe nipo kazini. Nitajua niishi vipi vizuri kazini, sio kwenye ndoa. Hakuna leolewa hapa, hakuna mtu wa upinde. Naomba unisamehe bosi kidogo, nipe nafasi nyingine nijirekebishe.
Hapana, hatuwezi kuwa na muda wa kuwafundisha watu ubinadamu na namna ya kuishi. Hiyo ni elimu ambayo unaipata kutoka kwa baba na mama yako. Kwa maana hadi unafanya hayo, hiyo ndio tabia yako halisi. Mtu muungwana hahitaji kujifunza uungwana. Nimekwambia kuanzia leo huna kazi. Kusanya kila kilicho chako na uondoke kwenye ofisi hii.
Bosi, samahani sana. Naomba unifikirie mara mbili, usinifukuze kazi, nategemewa na familia. Alafu nikirudi nyumbani huko Uswahilini tunapokaa, Uswahilini kwetu kuna mamende bosi. Naenda kuolewa, nakwambia kabisa, ujue ninapotoka hapa naenda kuolewa, niko chini ya miguu yako, niko chini ya sehemu zako za siri. Bosi, naomba unisamehe sana. Nimejifunza kuishi na watu hadi kuishi na mawe. Kuanzia leo nitakuwa mtu kweli kweli, sitoleta ujinga tena kazini bosi wangu.
Ndugu zangu, huo mjadala tumeufunga kuhusu Bwana Mkude. Utaenda kujifunza namna ya kuishi huko mbele ya safari. Hapo ulikuwa shuleni na ukuwa kazini. Mtu wa pili tunaendelea ni huyu mdada anaitwa Zinduna. Huyu mdada naye simtaki kwenye kampuni yangu na ofisi hii kwa sababu ni mshenzi sana. Hadi nitukana na kunidharau kipindi nikiwa mlinzi. Na bila kupoteza muda, ninaomba nichukue nafasi hii kuweza kumtambulisha mwanamke ambaye atakuwa mke wangu hivi karibuni. Uzuri ni mfanyakazi katika kampuni hii hii. Kwa hivyo huyu atakuwa ni mke wangu. Nataka naye pia mumtambue, amekuwa mwanamke mwema aliyenivumilia kipindi nikionekana kama mlinzi wa getini, na hakujua kama mimi mtoto wa tajiri, alinipenda. Kwa hiyo nami narudisha upendo wangu kwake maradufu. Naomba sasa mumtambue Chaunabe. Huyu ni mpenzi wangu na sasa ataenda kuwa mke wangu rasmi.
Jamani, siamini. Siamini, ama kweli duniani uchawi upo. Uchawi upo, nimeamini. Mi wakurogwa hivi hadi nichanganyikiwe. Bosi, mi mwanzo sikujua kama wewe ndo mtoto wa bosi. Ningejua ningekuwa mtulivu, ningekuwa mpenzi bora kwako, ningekuwa wife material. Ila nilikuwa sijajua, ndo maana nikawa naishi vile, nilijua mlinzi kolokoloni. Naomba unisamee, mi ndo mwanamke wako ambaye unatakiwa unioe. Huyo chau hana hadhi ya kuolewa na wewe.
Kimsingi huyu ambaye unamuona hana hadhi, mimi ndio nina hadhi naye na ndiye mke wangu mtarajiwa ninayetarajia kwenda kuishi naye. Jamani, hiki kikao sio kirefu. Niliowafukuza kazi nimewafukuza, na ambao mtaendelea na kazi mnatambulika. Kikubwa Zinduna, inabidi ukamtafute bosi Shamshudin. Si ndiye mwanaume wako? Yaani wewe mwanamke ni malaya kweli kweli. Kila mwanaume anayekuja humu akiwa bosi unamtaka. Umeshalala kinyumba na bosi Shamshudin. Unadhani mimi sitambui? Na bado natarajia eti uwe mke wangu. Shuba mate. Naomba jamani nifunge kikao na kila mtu akaendelea na majukumu yake. Niliowafukuza kazi kuanzia kesho sitaki kuwaona ofisini. Chau, hakika nikupongeze sana kwa kuvuka mtihani mzito uliokuwa mbele yako. Kiukweli ninaamini kuwa unanipenda kwa dhati, kwa sababu kama ulinipenda kipindi kile nikiwa mlinzi nisiye na chochote, sasa naamini upendo wako utazidi maradufu. Na mimi pia nikuthibitishie kwa dhati, ninakupenda kwa dhati ya moyo wangu. Sikukuhitaji kwa sababu tu labda nina uwezo wa kifedha, hapana. Natamani sana tukazae watoto, tujenge familia bora.
James, nithibitishe kuwa hata mimi nilikuwa nakupenda kwa dhati, na ndiyo maana sikujua chochote kuhusu nafasi yako, lakini nilikuwa tayari kuwa na wewe. Ukweli ni kwamba sijakupenda kwa sababu ya nafasi ulionayo, bali kwa heshima na hekima uliokuwa nayo. Niliona unastahili kuwa mume wangu tangu ukiwa maskini.
Chao. Wanawake wa namna yako kwenye hii dunia tulionayo ni wachache sana. Yawezekana wameisha kabisa, kwa sababu nimekutana na wanawake wengi, lakini wengi wao ni mfumo wa yule Zinduna. Yaani wanamtazama mtu kwa nafasi ama fedha alizonazo. Mwanamke anakukubali kwa sababu tu una fedha, lakini moyo wake haupo kwako. Ni tofauti na wewe. Nikiri kuwa sintakupoteza.
Nitakulinda kama lulu yenye thamani ama dhahabu inayotafutwa kila kona ya nchi.
Hata mimi nitalilinda na kulitunza penzi letu hadi pale tutakapooana na kuwa mke na mume. Nakupenda James.